Subscribe Mwananchi Digital.
Wadau wa michezo wilayani Handeni mkoani Tanga wamesema maamuzi ya Rais John Magufuli kufungulia michezo mbalimbali iendelee itasaidia mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Wakizungumza na kipindi hiki, wadau hao wamesema kuwa katika michezo ndo watu wanafanya mazoezi. Kitendo cha rais kuruhusu ina maana watu wataendelea na mazoezi kama wenyewe wanavyofafanua.
Sisi kama wadau wa michezo tumepokea kwa furaha kubwa sana tamko hili la Mheshimiwa Rais, na ukizingatia kwamba tupo katika kipindi hiki cha mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona, michezo ni muhimu, michezo ni afya, na kama unavyofahamu kwamba maeneo mengi watu ambao kwamba wamekuwa wakifanya michezo wamekuwa wakikwepa sana magonjwa mbalimbali, si tu corona.
Viongozi wa vyama vya michezo mikoa pamoja na wilaya waone sasa kwamba bado wanahitajika wao nao kuendelea kuchukua tahadhari, isiwe kwamba tamko la Mheshimiwa Rais ambalo limetolewa likasababisha kwamba ule uhuru ukawa zaidi na kusababisha kwamba madhara mengine yakazuka tena.
Hata hivyo, baadhi ya wadau licha ya kumpongeza rais pia wamesema kwenye vibanda lazima wazingatie taratibu za kiafya ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona kwa kuvaa barakoa na kunawa mikono.
Ila kwenye vibanda umiza pia waweke utaratibu, kama ni kuvaa barakoa watu waingie vaa barakoa, na zile meza tuseme benchi zile watu wakae mita tulivyoelekezwa kwamba ni mita 1 kila mtu, basi tunaweza kupata burudani zaidi. Ila kikubwa zaidi ni uangalifu tuseme kwenye hili swala la ugonjwa wa corona uliopo saizi katika dunia.
Mimi kama mdau wa michezo ningeomba TFF wawape muda klabu zijiandae kama muda wa wiki 2, maana wachezaji walikuwa wako lockdown, sasa lazima wawe pamoja, wajiandae kama wiki 2 ndio waruhusu ligi.
Rais John Magufuli ameruhusu ligi na michezo mbalimbali zifunguliwe kuanzia Juni mosi baada ya hali ya maambukizi nchini kuonekana imepungua. Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.